Hebu simama tudondoshe ukuta katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila ukuta uliosimama kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye ndoa, nataka udondoshe ule ukuta kwa jina la Yesu Kristo. Yesu aliye ndani yako sasa anze kufanya hiyo kazi. Nimekufundisha nikijua kuna ukuta leo utadondoka, kuna ukuta leo utadondoka, kuna ukuta leo unadondoka. Hivyo vita vya familia, ukuta huo udondoke. Hayo magonjwa yanayovamia, ukuta leo udondoke. Gonjwa la baba limempata mtoto, limemshika na babu, hilo gonjwa lidondoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa hauna mamlaka kumchukua mzee huyu. Hayo magonjwa hayana mamlaka kumtesa baba huyu. Huo ugonjwa hauna mamlaka kumtesa baba huyu katika jina la Yesu. Huo ugonjwa, huo ukuta ulioshika afya, huo ukuta ulioshika kazi, huo ukuta ulioshika watoto hauna mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo tunadondosha ukuta, tunadondosha ukuta wa magonjwa, wa kukataliwa, wa umaskini, ukuta wa umaskini, ukuta wa umaskini hauna tena nafasi. Ukuta wa kansa, ukuta wa presha, ukuta wa tezi dume hauna mamlaka tena. Huo ukuta kwa jina la Yesu tunaudondosha kama Yeriko ulivyodondoka kwa tarumbeta saba kwa za makuhani. Huo ukuta udondoke, ukuta wa ugonjwa, ukuta wa kudhihakiwa, ukuta wa kukataliwa, ukuta wa tezi dume, huo ukuta, ukuta, ukuta hautachukua hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Huo ukuta hautachukua hiyo roho, kama ni manuizo, kama ni vita, kama ni namna yoyote iliyoelekezwa kwa mama huyu, kwa baba huyu, hautamdondosha tangu saa hii. Achia wewe ukuta, tunakuangamiza, tunakudondosha na kukuyeyusha kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema, Yesu akasema, twekeni kilindini ndicho mtapata hao samaki. Nasi tumedondosha ukuta tupate uzima wa baba huyu, tupate utajiri wake, tupate mafanikio yake, tupate biashara zake kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa huna mamlaka, wewe ugonjwa huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Oraboseketakalama sikana mababa rikosekereba kolama sekaraba. Wewe ugonjwa hauna mamlaka, hautaitesa hiyo familia. Ni familia ya kimungu, hautaitesa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Kuna kuta unadondoka, kuna magonjwa yanaachia saa hii. Tunalituma neno kuwaponya walio dhaifu. Yeremia 40 mstari wa 4, tunaachilia neno hilo likaponye, likafungue vifungo. Hilo Yeremia sura ya 40 mstari wa 4 ikaachilie uzima kwenye afya ya baba yetu, ikaachilie uzima kwenye afya ya mama yetu, ikaachilie uzima kwenye afya ya kijana huyu, kwenye